Enoch, go on the other side. Haraka kwa mbio, kimbia sana. Na rehema. What a mighty day
Ni sikukuu kiasi gani mahali hapa?
in this place. What a mighty, mighty day.
Ni sikukuu kiasi gani?
The day of glory.
Siku ya utukufu.
What a mighty day today.
Ni sikukuu kiasi gani leo hii?
Jawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema nyingi. Umejawa na rehema. Everybody sing loud.
Kila mtu imba kwa sauti kubwa.
Na funga hizo mavuli, tupa huku.
Na mfunge hizo mwavuli mtupe huko.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi? I don't hear you.
Siwasikii.
It is full, full here today.
Imejaa pomoni hapa leo hii.
Very full.
Imejaa pomoni.
It is very full here.
Imejaa pomoni hapa.
Mujaze hata hii barabara, hata hii barabara mujaze.
Hata hiyo barabara mjaze.
Msonge hivi.
Msonge hivi.
Ndio mfungulie wengine.
Ndio mfungulie wengine.
Mujaze nyote, watu wa nyuma muingie hapo.
Watu wa nyuma muingie hapo.
Yo wewe. Worship mutaimba.
Kikundi cha kuabudu mtaimba.
Enoch chini. Mimi jawana. Tosha, tosha.
Tosha, imetosha.
This is the final day here.
Hii ni siku ya mwisho hapa.
Today is a mighty day.
Leo ni siku kubwa mno.
Ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? It says, without you, Lord, where would I have been?
Inasema
That's what this worship song is saying. Without you, Lord, where would I have been? Kama siyo wewe, wapi mimi? The big revival has broken out in Kenya.
uvuvio mkubwa umelipuka Kenya.
Very mighty revival.
Uvuvio mkubwa kabisa.
Wapi mimi? Nimejawa na Germany.
Ujerumani.
I cannot believe you've done that.
Siwezi kuamini mlitenda hiyo.
I am ready to come to Germany.
Niko tayari kuja Germany.
I will meet you tonight
Nitakutana nanyi usiku wa leo
so we can change the calendar and put Germany.
ili kwamba tubadilishe kalenda na tuweke Ujerumani.
Put Germany.
Tuweke Ujerumani.
I have heard you.
Nimewasikia.
Mejawa na rehema na neema tele. Mejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe. I see people on the roofs.
Ninaona watu kwenye paa za nyumba.
Kama siyo Yesu, tungekuwa wapi sisi? Where would we have been without Jesus?
Tungelikuwa wapi bila Yesu?
Can you imagine the earth without the Messiah?
Je, unaweza kuwazia ulimwengu bila ya Masihi?
I like that you said, no, I cannot even imagine.
Napenda hiyo ulisema la, siwezi hata kufikiri.
Then we rather go with him.
Basi afadhali twende na yeye.
Mimi umejawa na rehema na neema tele. Everybody receive your healing now.
Kila mtu pokea uponyaji wenu sasa.
I have sung to the Lord.
Nimemwimbia Bwana.
I have sung to the Lord.
Nimemwimbia Bwana.
Now everybody can receive their healings.
Sasa kila mtu anaweza pokea uponyaji wake.
Everybody, the blind eyes.
Kila mtu macho ya vipofu.
I command everything to take place now.
Na amrisha kila kitu Sasa hivi.
So now there you go now.
Hapo sasa waondoka.
The healing anointing of the Lord
Upako wa uponyaji wa Bwana sasa uhapa.
is now here. Now everybody can be set free.
Sasa kila mtu hebu mkawekwe huru.
Umejawa na rehema na neema. Brazil.
Brazil,
I see Dr. Aristotle
naona Daktari Aristojo kutoka Sao Paulo
from Sao Paulo raising the Brazilian flag.
akiinua bendera ya Brazil.
Tomorrow, I'll be receiving the flags.
Kesho nitakuwa nikizipokea bendera.
I see Dr. Makwengo
Naona Daktari Makwengo akisema la, la,
saying no, no, it must be Angola.
lazima iwe ni Angola.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Dr. Makwengo.
Daktari Makwengo, haleluya.
Hallelujah. I keep it here.
Naiweka hapa.
Umejawa na rehema. Even in your living rooms,
Hata masebuleni mwenu
the blind eyes will see.
macho ya kipofu yataona.
Your cripples in your homes
Wote wenu katika maboma yenu wataponywa.
will be healed. HIV will disappear from your blood.
Virusi vya ukimwi itatoweka kwa damu zenu.
There is power here.
Na nguvu hapa.
The anointing of the Lord is right here.
Upako wa Bwana uko papa hapa.
Even in your homes, the bleeding diseases will stop.
Hata katika maboma yenu magonjwa ya kuvuja damu itakoma.
The deaf children,
Watoto walio viziwi
the ears will pop open.
masikio yatazibuka yafunguke.
Blind eyes, tumors will dissolve.
Macho ya vipofu, vimbe utayeyuka, saratani itakauka, magongo iliyovunjika, maumivu ya nyuti za migongo, mutachezea Bwana.
Cancers dry up. Broken hips, spinal cord injuries. You will dance to the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
I am told a lot of people already healed here.
Ninaambiwa watu wengi sana tayari wameponywa hapa.
I am coming.
Ninakuja.
Let me first worship
Wacha kwanza niabudu, nimwimbie Bwana.
and sing to the Lord. Umejawa na rehema na neema Yesu. Umejawa na rehema na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wa. I am coming to Toronto. I
Ninakuja Toronto, lazima, lazima nikuje.
must come. It is finished.
Imekwisha.
The Messiah must come back now.
Masihi sasa lazima arudi,
Because the church has heard.
kwa sababu kanisa limesikia.
You are saying Congo Brazzaville, Pointe Noire, Pointe Noire, I want to come.
Pointe Noire nataka kuja.
You remember the blind person
Unakumbuka mtu kipofu kule Pointe Noire, wakati nilikuwa naondoka katika kituo cha ndege, nikasema
in Pointe Noire? When I was leaving to the airport, I said, some of you find when you reach home, you find you have been healed.
baadhi yenu mtakapofika nyumbani mtapata mmeponywa.
And that blind man at home,
Na huyo mtu kipofu kule nyumbani
he left the meeting not yet healed.
alitoka kwa mkutano bado hajaponywa.
When he reached home, he said, hey, I can see.
Alipofika nyumbani akasema, naweza kuona.
They know the Lord.
Wanamjua Bwana, wanamjua Bwana.
They know the Lord. I am coming, Toronto.
Ninakuja Toronto,
South Sudan, we need to do this.
Sudan Kusini, twahitaji kufanya hii.
Everybody receive your healing.
Kila mtu pokea uponyaji wenu
All the way to the end.
kote kote hadi mwisho.
Look at this.
Tazama hii
Wheelchair.
kiti cha ulemavu cha magurudumu.
Look at the wheelchairs are up.
Tazama viti vya ulemavu vya magurudumu viko juu
All the way to the end.
kote kote hadi mwisho.
Mpaka mwisho.
Ka mwisho ndio hiyo, imekwisha.
That is it. It is finished.
Jawa na rehema na neema tele. If you are the tumor,
Kama uko na uvimbe,
start looking for it.
anza kuutafuta.
I know many people are healed here.
Najua watu wengi wameponywa hapa, lakini ngojea kwa sekunde moja.
But wait a second. I want to worship the Lord.
Nataka nimwabudu Bwana.
Umejawa rehema na neema tele. Can I sing another song?
Je, naweza imba wimbo mwingine?
How excellent is my Lord. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name. So mighty is your name. How mighty is your name, oh Lord. How mighty is your name. So mighty is your name. How mighty is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. Powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. So powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. He's going to heal people.
Anaenda kuwaponya watu.
That name is powerful.
Hilo jina ni la nguvu.
How powerful, powerful is your name, oh Lord. How powerful, how powerful is your name. So powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. So powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How glorious, Is your name. So glorious, glorious is your name. Oh, how glorious, glorious is your name. Hey, how glorious is your name. How glorious is your name. Oh Lord, how glorious is your name. So glorious is your name. How glorious. Everybody, let's go now.
Kila mtu wacha tuimbe sasa.
Oh Lord, how mighty, mighty is your name. Oh Lord, so mighty, mighty is your name, oh Lord. So mighty, so mighty, so mighty. How mighty, you're mighty, so mighty, mighty is your name, oh Lord. Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Vigelegele na makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amsterdam, I am coming.
Amsterdam ninakuja.
Israel, I am coming.
Israeli ninakuja.
Sweden, Uppsala, San Pablo.
Sweden, Uppsala, San Pablo.
Hallelujah.
Haleluya.
Everybody receive your healing.
Sasa pokea uponyaji wenu.
I am beginning to take testimony
Ninaanza kuchukua shuhuda
because we don't have air time.
kwa sababu hatuna airtime.
Time is short.
Wakati ni mfupi mno.
Now I have declared
Sasa nimetangaza ya kwamba tangia sasa hivi
that beginning right now, we are now operating
sasa tunafanya kazi
under the jurisdiction
chini ya mamlaka
of the power of the blood of Jesus.
ya nguvu za damu za Yesu.
Right now,
Sasa hivi
Archbishop, my son,
Askofu mkuu mwanangu,
Yes, my Lord.
is anybody healed in the house?
Many, many, my Lord.
je, mtu yeyote ameponywa katika nyumba?
Very many.
Many, many.
Very, very many.
Wengi, wengi, wengi,
Very, bring.
walete.
Come, come, come to me.
Njoo, njoo kwangu, njoo kwangu,
Come, come to me, come to me. Come to me.
njoo kwangu.
What has happened?
Nini bwana wangu?
My Lord, this one is called Rael Leilato.
Huyu mtoto anaitwa Rael Neilato.
Which one of them?
The baby.
The baby.
Mtoto, mtoto.
The baby was born with cerebral palsy.
Mtoto alizaliwa na cerebral palsy.
She could not walk.
Hangeweza kutembea, hangeweza kuona, hangeweza kusikia.
She could not see. She could not hear. 3 years.
I want to fall there.
Nataka kwenda.
You are saying big things.
Unasema mambo makubwa,
Very big.
You are telling me
Very, yes.
unaniambia
that things have happened here
Very big things.
kwamba mambo ambayo makubwa yametendeka hapa
in a short time.
Yes, my Lord.
kwa muda mfupi.
Could not walk.
Not walk, could not see, could not hear.
Hangeweza kutembea, hangeweza kuona, hangeweza kusikia, lakini sasa anaweza sikia.
But now he can hear. He's even closing the ears because of noise.
Hata anafunga sikio kwa sababu ya kelele.
He can see.
Anaweza kuona, anaweza kutembea.
He can walk.
Where are you?
Ko wapi?
Where are you?
Ko wapi?
Where are you?
Ko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Ko wapi?
Power!
Nguvu.
Look, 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 look there. Look there, look there, look there.
Tazama, tazama huko, tazama huko.
I think a cripple has walked.
Nafikiria kiwete ametembea.
They are coming a fujo fujo.
Wanakuja kwa fujo fujo.
Look at that, look at that.
Tazama hiyo, tazama hiyo.
A lot of people following.
Watu wengi wakifuata.
Ha!
Ha, hii ni kubwa.
This is big. Right here.
Papa hapa anakuwa anasema huu muujiza,
You are saying, huyu ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako.
huyu mtoto wako.
Is this your child?
Je, huyu ni mtoto wako?
Yes.
Anaongea lugha gani? Samburu. Anybody speaking Samburu?
Mtu yote anayeongea Samburu?
You can translate. Asante sana. So who is she? Jina lako?
Kejo enkarna ino?
Songa ndani.
Seraton.
Sereton.
You Sereto.
Sereton. Sereton.
Serato.
Yes.
You are Samburu.
Kijokini ira Samburu?
When is Samburu?
Ee.
You are from where? Which part of Samburu?
Mnatoka sehemu gani?
Ajing'ua.
Sukuta.
So Sukuta Marmar.
Surtan. Sukutam.
When did you come here?
Aniwene.
Ntarikini 30.
On 30th.
Yes.
On 30th.
Tarehe 30.
Now I want to announce this.
Sasa nataka nitangaze hivi.
Beginning right now, you are my daughter.
Kuanzia sasa hivi wewe ni binti wangu.
Tell her,
Mwambie
Kijokini yiolo taata nkera Enkai ira.
my daughter, mine.
Yeah.
binti wangu.
Mine.
Kijokini nkera Enkai ira.
So just feel free and talk everything.
Kwa hivyo
Kijokini taa huru rorie loiboni lenkai.
When you came 30th, what is the name of this baby?
Kejo enkarna enkerai?
Sirayeli.
Anaitwa Rael. Rael.
Oh, ni msichana?
No, is a boy.
Oh, Rael.
Yes.
Hey, alafu
Raeli.
Raeli.
Yeah.
And
Rayeli.
Leilato.
whom did you come with? I know there are too many people who have been healed.
Tumekuja naye.
I need to move so fast. Mulikuja na nani?
Na wewe pale.
When your pastor?
Yes.
Ulileta yeye? Hey, so you know this baby.
Tulikuja naye.
Kwa hivyo unamjua huyu mtoto?
Yes.
You know this mama.
Yes.
Unamjua huyu mama?
And you know this child.
Yes.
Na unajua huyu mtoto?
Ah, that is so powerful.
Hiyo ni ya nguvu.
So hali ya mtoto ilikuwaje?
Kijo kinajo tu nkerai hapa.
Madolisho apa ena kerai ai apa. Kore naa duo tesiran nang'as aaku keibartaa ntokitin naa kore ayaki koon ntokitin nemeyaki shaake.
She said before she cannot see, but in the morning she can follow the mother and take what he was touching.
This baby tangu kuzaliwa.
Yes. Mara pe uni hapa ke?
Kore eeta lapaitin imiet neng'as nkonyek aaku modolisho pii.
Church say after 5 months after birth,
When the baby was 5 months old.
then
Wakati mtoto alikuwa umri wa miezi 5,
macho ikapotea.
macho yakapotea.
5 months old.
Umri wa miezi 5.
5 months old became blind.
Umri wa miezi 5 akafanyika kipofu.
Kijokini tiatua lelo apaitin imiet naaku mekure edolisho enkerai.
Ee naaku mokure adolisho. Kore apa piing'as ayau tentumo nang'as adolishoi penyo teinia tumo. Kore naa taata naaku kadolta ajo kosupata oleng. Mokure apa airrag nkwe anaa shaake.
Anasema wakati alikuja mkutano ya Afra Stadium, hapo ndipo sasa Mungu alifanya mtoto akaanza kuamuka.
Kuamuka na kuona,
Na kuona, na kuona. Na kuanza kuona leo.
alianza kuona leo.
Yes.
Ulikuwa wapi?
Ajidoiti.
Tang'as
Ulikuwa wapi? Ulikuwa umeketi wapi na watu gani?
Ajidoiwini. Alisema nakaa huko mwisho.
She said she was at the end.
Anasema alikuwa kule mwisho.
Mwisho.
Mwisho kabisa.
Sometimes you wonder, they exclude themselves and sit at the real end.
Wakati mwingine unashangaa wanajitenga na kukaa mbali kabisa huko mwisho.
And then the Lord visits them there.
Alafu Bwana anawatembelea huko.
So the baby can see now.
Kwa hivyo mtoto anaweza kuona sasa.
Kijokini kodolisho taa nkerai.
kodolisho taata nkerai.
Anasema sasa mtoto wake anaona.
She's saying now the baby can see.
Okay, now, right away, those are blind eyes that have opened.
Papa hapa. Hayo ni macho ya kipofu ambayo yamefunguka.
They have just opened here.
Yamefunguka tu hapa.
She excluded herself
Alikuwa amejitenga mwenyewe na kuketi kule mwisho.
and sat at the end. Let us see if the baby can follow somebody.
Wacha tuone kama mtoto anaweza kufuata mtu.
Tembea yako tuone kama atakufuata.
Hebu tembea tuone kama atakufuata.
Baby, come.
Mtoto njoo.
Kuja.
Njoo.
Baby, kuja.
Mtoto kuja.
Njoo. Oh, if you look at the eyes, these eyes were blind.
Ukitazama macho, macho haya yalikuwa kipofu.
Baby, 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 baby. Baby, kuja. Baby.
Rael, Rael, Rael. Kuja. He's looking at me. That's very powerful.
Ananitazama, hiyo ni ya nguvu mno.
Somebody bring me Fanta here.
Mtu niletee Fanta hapa.
We have to sometimes be like child doctors. Eh?
Itabidi wakati mwingine tuwe kama madaktari wa watoto.
The red Fanta, red, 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 red.
Fanta nyekundu.
Kama hakuna leta hiyo. Look at these eyes.
Tazama haya macho.
Haraka sana nani, haraka sana. What's the problem? Hey, excuse me. Who is this? Amen. Chukua hii. Chukua. Fungua macho. Fungua. Ndio hii. Aha, look, he is now seeing. Chukua.
Tazama, naona sasa.
Chukua. Tell him in the language.
Mwambie katika lugha yake.
Shomo rukurukore. Bonga. Bonga lo soda.
Not soda.
Bonga lo soda. Shomo.
I want to see if he can really see.
Nataka kuona kama kwa kweli anaona.
Ah, wacha, wacha usimguze. Oh, okay, he sees. Yes.
Basi anaona.
He saw the mom, right?
Aliona mamake.
Usimguze. We toka sasa, toka kabisa. Why is he following the mom only?
Kwa nini anafuata mamake pekee?
Ndio hiyo, ndio hiyo baby.
Ndio hiyo mtoto.
Chukua. You see that? Oh, the camera is on this side.
Unaona hiyo?
That's very important what he has done. Come this way. Ndio hii. They need to see that he can see. Chukua. In the language, kwa lugha. Baby ndio hii.
Mtoto ndio hii.
Ndio hii chukua.
Ndio hii, chukua.
Utachukua. Ndio hii, ndio hii chukua. Chukua. Chukua soda. Chukua soda. Can somebody speak Samburu here?
Je, mtu anaweza ongea Samburu hapa?
Give him the microphone, this guy.
Kijokini owa soda.
Thank you so much.
Asante sana.
Yeah.
Nkerai, nkerai, uwa soda.
Ngerai, Ua soda.
Ngo, ngo,
Take it.
ngo,
No, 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 no. Okay, wait, wait, wait. Ngoja. Take it, take it. Go soda.
ngo soda.
This baby was blind.
Ngo.
Huyu mtoto alikuwa kipofu
And the baby's eyes have opened.
na macho ya mtoto yamefunguka.
And baby, chukua soda.
Ng'ura nkop. Ng'ura ng'ala soda otii nkop.
Ah, look at that.
Oh, anado.
Tazama hiyo.
He's going to the mom.
Anado.
Anaenda kwa mamake.
He can see the mom, right?
Anaweza kuona mamake.
Ngo soda, nkerai.
Go soda.
Mbung'a soda.
First of all, let him drink, then I'll put it down. Kunywa. Don't worry, we're going to take all testimonies, but let me verify this very good. This is powerful.
Usijali,
This is the developing story.
tutaenda kuchukua shuhuda zote, lakini kwanza wacha tushughulikie hii, ni ya nguvu kabisa.
Chukua. Ndio hii, ndio hii. Chukua, chukua.
Uwa soda.
Ua soda. Ua. He is looking at it. Ua soda.
Chukua soda.
Chomowa.
Chomoa. Ua soda.
Nkerai uwa soda.
Oh, he can see it. Eh?
Anaweza kuiona.
Oh.
So, it's important. It's important to verify.
Ni muhimu kuthibitisha muujiza unafanyika mkubwa.
The miracle becomes bigger. If he's not healed, I am here.
Kama hajaponywa,
I just pray.
niko hapa ninaomba tu.
But now look at this.
Lakini sasa tazama hii.
Imefunguliwa, umefungua.
Ndio, my Lord.
Umekata.
Amekata mwenyewe wakati alisimama.
Mbung'a, mbung'a. Mbung'a ina toki. Tang'amai. Ngo.
Oh, the ears.
Yes.
The ears also opened. Eh?
Yes.
Masikio pia yalifunguka.
Masikio pia yalifunguka.
Masikio pia yalifunguka.
Etoboliete nkiyiaa nabar.
That's why he's closing. Amen.
Tang'amai. Tang'amai soda. Hallelujah.
This is beautiful.
Hii yapendeza.
We are living to see the miracles of the Bible.
Tunaishi kuona miujiza ya Biblia.
I don't want to choke you, just a little bit. They like the red Fanta, the orange one rather. Chukua soda.
Chomo wa soda lino.
Chongo wa soda. Sorry, sorry, mommy, my daughter.
Chomo.
Chongo wa soda. Don't come to me. Go there.
Chomo wa soda.
Okay, come.
Aya, ruguru kore na.
Tell her, go to your mother.
Mwambie enda kwa mamako.
Chomo ne tingu tunyi. Chomo.
Go to your mother.
Chomo ne tingu tunyi ngerai. Chomo ta. Chomo.
Come on.
Chomo ne tingu tunyi.
But even the ears have just opened. So what are we doing?
Lakini hata masikio yamefunguka. Kwa hivyo tuwafanya nini?
Chomo, chomo ne tingu tunyi. Chomo idie ne tingu tunyi.
Even the ears have just the hands are.
Hata masikio yamefunguka.
Hold on a second. He can see the mom.
Anaweza ona mamake.
Look at that.
Tazama hiyo.
Oh, the eyes.
Yeah.
When you see the eyes, you see blind eyes.
Macho. Unapoona macho yake, unaona macho yaliyokuwa kipofu.
This baby was pure blind. If you look at,
Huyu mtoto alikuwa kipofu kabisa.
let me bring the baby here that the other people may also see. If you see the eyes,
Hebu ikiutizama macho,
even the way he's using them,
hata jinsi anayatumia,
too much light, eh? Oh.
mwangaza mwingi.
Oh. Fuata, we enda tu akufuate, enda tu akufuate.
Chomo, chomo keke.
Chomo mami.
Chomo mami.
Chomo mama.
Beki nguru kore ngerai. Mboto ngerai.
We are confronted with breaking news here.
Tunakabiliwa na habari za hivi punde.
Hallelujah.
Haleluya.
Mimbu.
Piga firimbi.
Mboto.
Piga firimbi
Na uipige sana.
na upige sana
Vuvuzela.
vuvuzela
Na nderemo na shangwe.
na shangwe na nderemo.
Too much light or whatever.
Mwangaza mwingi ama nini?
He has never seen.
This is amazing.
Hajawahi kuona hii ya shangaza.
This is beautiful. Everybody just wait with your testimonies. This is powerful.
Kila mtu ngojea tu na ushuhuda wako. Hii ni ya nguvu.
Simama, simama baby.
Simama mtoto,
Ndasho, ndasho ta ngerai.
Ndasho, ndasho, ndasho.
Ndasho. Ndasho jai.
Amen.
Ndasho ta ngerai supat.
Amen. Follow me.
nifuate.
Ruguru kore. Ruguru kore na bila ngerai.
Miracles over there. Look at that.
Miujiza huko, tazama hiyo.
Ruguru kore jai.
Follow me, follow me.
Ruguru kore ta. Todua sie.
Go to mama.
Nenda kwa mama.
Ou neti mama.
Go to mama.
Ou neti tejei mama. Techida.
Mama, mama, stay away.
Techida jai. Tejei ta.
Yeah.
Tejei ta chomo.
Move, move away. We kwenda kabisa akufuate.
Chomo neti mama. Techida jai todua. Todua mama.
Mama we kwenda kabisa akufuate. Kwenda mbele. Kwenda mbele kabisa. Rudi hivi.
Tejei mama ni.
Mama, mama rudi hivi.
Chomo idialo. Chomo idialo.
Oh, she doesn't understand my Swahili, right?
Chomo idialo mama. Tejei mama.
Yeah.
Chomo neti mama.
This is it now.
Hii ndio hii sasa.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Leo ni leo.
Go to mama. Go to mama.
Enda kwa mama.
Chomo neti mama. Oh.
But again, he's supposed to have been deaf.
Lakini tena alipaswa kuwa kiziwi.
So is he even under the ears open today?
My Lord, the ears open today. The ears and the eyes open just today.
But how
Macho na masikio yalifunguka leo hii.
do we speak to him then?
Basi tuongeaje naye basi?
What the mother did is that when she gave the child a cup, his cup, then he noticed that the child is following the cup.
Oh, so ulipatia kikombe.
Mamake
Injo mbeda wenye do be dola jo eteningishe etodolishe.
Nolo ayau mpira enye etii idie wueji, nolo ake nolo aibung mpira enye nelotu amat.
Oh, he went for his cup.
He went for his cup.
He went for his cup, took his cup and brought.
Look, he has gone to her.
Tazama ameenda kwake.
Kwenda simama mbele huko akuje kwako.
Chomo jai ne waji be do tungerai.
Kwenda kabisa, wachana yeye.
Chomo be kirukur kore ngerai.
Yes. I love the things are happening. Today, the time is short.
Mambo ya wakati ni mfupi, lakini usijali, tunaenda kufanikiwa.
But don't worry. We are going to make it. Look at that. Is he following shadow? Oh, he's following. So he's looking at the mom from the sides.
Kwa hivyo anaangalia mamake na upande,
He's walking like a total blind person.
anatembea kama mtu kipofu kabisa.
Oh, give me the soda. Don't knock it.
Nipe soda.
Let me bless this baby. This is a wonderful miracle here.
Wacha nimbariki huyu mtoto. Huu ni muujiza wa ajabu sana hapa.
Tanga mai. Uwa soda lino. Uwa. Uwa soda.
You see that? You need to catch it from this side.
Uwa soda.
Look at that.
Tazama hiyo.
Yes.
Look at that.
He's following.
Tazama hiyo.
Yes.
This baby has seen.
Huyu mtoto ameona.
Somebody needs to, okay, the red, the orange, we will give you both.
Tutakupatia sote mbili.
For the special miracle you are.
Kwa muujiza speciali ulio.
This baby's eyes have opened in a beautiful way.
Macho ya mtoto huyu yamefunguka kwa njia ya kupendeza.
Let's try the other Fanta.
Hebu tujaribu ile Fanta nyingine.
This one he loves. You see that?
Hii anaipenda.
If the Coca-Cola company was watching this, they would know this is called market research.
Kama kampuni ya Coca-Cola ingekuwa inaangalia hii, wangejua hii inaitwa utafiti wa soko.
You see that?
Unaona hiyo?
Even the network.
This is beautiful.
Hii yapendeza.
Sasa kuna mtu atampatia hizi soda na mamake.
Sasa kuna mtu atampatia soda na mamake.
Asigonge.
Asigonge.
We give to the mother.
Mpatie mama.
Patia mdogo huyu pia soda.
Mpatie mdogo pia soda.
Na hii nyingine tutaleta kiti uketi hapa saa hizi tu.
Tutaleta kiti uketi hapa saizi.
How mighty,
Larika. Larika be iwon tene weja chongera soda.
so mighty, so mighty. Oh Lord, how mighty, so mighty. Baby,
Mtoto,
this is amazing.
hii yashangaza.
Roroki.
The Lord is remembering poor people.
Roroki papa.
Bwana anawakumbuka watu maskini.
Will you help them to give this? I can go to the next testimony. Let us clap to the Lord for 2 minutes non-stop.
Wacha tumpigie Bwana makofi kwa dakika 2 bila kukoma.
Don't stop.
Usikome kwa dakika 2.
For 2 minutes. He deserves it.
Anaistahili.
Oh yes.
Ndio.
Mighty. How mighty. Oh Lord. How mighty. So mighty. Enough, enough. The rest, pile them here.
Imetosha.
Pile them at the corner. Pile, pile. Thank you very much.
Zingine weka hapo kokona.
Thank you for understanding the word pile.
Asante kwa kuelewa neno kuweka pamoja.
Piling. Thank you very much. Piling.
Asante.
Thank you. So sit down.
Kwa hivyo keti chini.
Bwana amekufungua. Pastor, please.
Mchungaji,
Bwana amekufungua leo.
Kitobolu anabar ngai.
Bwana amekufungulia.
Kitereto anabar ngai. Kitereto ngai.
Bwana amekusaidia leo.
Kitereto ngai anabar.
Katareto Enkai ai oleng, karinyo Enkai ai nashe oleng.
Yeah, the Lord has helped me so much.
Ainyoyie enkerai ai nebolo nkonyek, karinyo Enkai ai oleng nashe.
Bwana amenisaidia sana.
The Lord has opened the eyes of my child.
Bwana amefungua macho ya mtoto wangu.
And the ears also. He has helped me so much.
Na masikio pia.
I see the tears. Look, look, look now.
Naona machozi. Tazama sasa.
Beautiful tears of joy.
Machozi ya furaha.
I thought we should not deny her this chance.
Amen, Lord.
Nilifikiria hatupaswi kumnyima hii fursa.
You remember the deaf dancing for the Lord there, worshiping
Yes, Lord.
Unakumbuka viziwi wakimchezea Bwana pale wakiabudu
Lord.
from Samburu, Suguta.
kutoka Samburu.
Samburu ingwa.
Thank you very much for coming.
Asante sana kwa kuja.
Ashe oleng be
Ashe Enkai ai oleng, inyoyie enkerai ai.
Thank you.
Tobolo enkerai ai nkonyek, karinyo Enkai ai oleng nashe.
Thank you so much, my Lord, for opening the eyes of the child, my child.
Asante sana Bwana wangu kwa kufungua macho ya mtoto wangu.
Kore ninye abaki arapu mpira maiteki abaki nanu naa kang'asiakino oleng naa karinyoki Nkai enashe oleng amu kaataasika.
I had never believed that my child would one day see. And
Sikuwahi kuamini kwamba siku moja mtoto wangu ataona.
today I thank the Lord so much because he has removed me from a lot of trouble.
Leo namshukuru Bwana sana maana amenitoa kwa shida nyingi.
Karinyoki Nkai ai ashe oleng. Karinyoki nashe oleng amu kaataasika oleng.
I give the Lord so much glory because he has done a beautiful thing for me.
Nampa Bwana utukufu mwingi kwa kuwa amenitendea kitu kikubwa.
Is it possible to get contact with her?
Je, inawezekana nipatane na yeye?
I want to follow this family.
Nataka kufuatilia jamii hii.
I want to try for Jesus
Nataka nijaribu kwa sababu ya Yesu
to preserve these miracles
kuhifadhi muujiza huu,
the way the Lord is doing with baby Blessing.
jinsi ambavyo Bwana anafanya na mtoto Blessing.
Now we got a full scholarship for the baby, remember?
Sasa tulipata ile kufadhili mzima ya masomo ya huyo mtoto.
And it's always good to follow the miracles.
Ni vyema kila mara kufuatilia miujiza.
Am I able to get contact with you, my daughter?
Je, ninaweza kupatana na wewe binti wangu?
Kimbarna bilenga itana indi maisho. Ate mete yido ning manya. Peye eshe airukurukore na kerai. Areta na kerai.
Do you have a phone?
Yata simu.
Je, uko na simu?
Yata simu.
Ee.
She has a phone.
So you will give to her.
But kinjo na namba ino esimu.
And then the Lord will bless you.
Alafu Bwana atakubariki.
Kilo ngai aponiki ngumok.
I want to follow
Nataka nifuatilie
Kilo ngai amayian oleng naa keyieu nabii lenkai nikifuatilia.
and help the baby and you
na kumsaidia mtoto na wewe,
Peeret nkera ino oyie.
and you. Because now you are my daughter, I announce.
kwa sababu sasa wewe ni binti wangu, nimetangaza.
Haleluya. Kejo nabii lenkai itata yie nkera yenye.
Kesipa.
Ijua.
Ee.
Say, very powerful.
She's very happy. Kejo amen.
Said, eh.
Anasema
So we need to follow everything.
Kwa hivyo tunahitaji kufuatilia kila kitu, kuanzia chakula hadi kila kitu.
From food to everything. I want to try and do this for Jesus.
Nataka nijaribu nifanye hivi kwa ajili ya Yesu.
Mwendawazimu amenyolewa hapa saa hizi tu.
Mwenda wazimu amenyolewa hapa saa hizi.
Look at this thing here.
Tazama hiki kitu hapa.
But the meeting of the Lord
Lakini mkutano wa Bwana
has big things.
una mambo makubwa.
A madman has just been shaved with his property.
Mtu ambaye alikuwa mwenda wazimu amenyolewa na vitu vyake.
This is what I was seeing in the dream.
Hiki ndicho nilikuwa naona katika ndoto.
Kwa miguu zote. Yes, kwa miguu.
Kwa miguu zote.
I was seeing through the legs.
Nilikuwa naona kwa miguu.
That's amazing.
Hiyo yashangaza.
And so now, let the mama sit down. I need to move on.
Na hivyo basi sasa mama aketi chini ili tuendelee.
Today we don't have time.
Leo hatuna wakati.
Makamba na nywele.
Makamba na nywele.
It seems like the prophet's meeting is on.
Yaonekana kana kwamba mkutano wa nabii wa Mungu unaendelea.
Such things happen.
Mambo kama hayo yanatendeka.
Nywele na makamba na viti na nini, everything happens here.
Nywele na makamba na viti na kila kitu kiatendeka hapa.
I love the Lord.
Na Bwana,
How mighty. My voice is going.
sauti yangu inakwisha.
How mighty. I give you this handkerchief.
Na kupatia hiki kitambaa cha mkono.
T. Oh Lord. How mighty. Mighty. So mighty. Oh mighty. How mighty is your name. Oh, so powerful. Nywele zinanyolewa.
Nywele zinanyolewa.
Makamba yanafunguliwa.
Kamba yanafunguliwa.
There is a meeting in town.
Kuna mkutano mjini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Very powerful.
Ya nguvu kabisa.
Very mighty.
Kubwa kabisa.
Can I move on because of time?
Je, naweza kuendelea kwa sababu ya muda?
Mighty prophet of the Lord.
Give me something stunning.
Nabii mkuu wa Bwana, askofu mkuu,
Archbishop, what's going on?
My Lord, these three,
nini kinacho Bwana wangu? Hawa watatu,
Ruth Nafula,
Ruth Nafula,
Mary Kanana
Mary Kanana
and Letayan Rotigen.
na Letayan Rotiken.
All the three were born deaf and dumb.
Wote watatu walizaliwa bubu na viziwi.
But today, my Lord,
Lakini leo Bwana wangu,
the Lord has popped their ears open.
Bwana amezibua masikio yao akafungua.
Hallelujah! There is power.
Kuna nguvu.
Boo. Apua. Apu, apu. Apua. Meaning it popped. She had open. Because my prayer is, Lord, Lord, please pop their ears open. On radio, Joanne is here. The deaf ears will pop open. Pop is the word.
Masikio ya viziwi yatazibuka yafunguke.
The word said pop open on radio.
Lilisema itazibuka ifungue,
That the deaf ears will pop open, right?
kwamba masikio ya viziwi yatazibuka yafunguke.
Mighty prophet of the Lord,
Why do I feel like falling today?
Nabii mkuu wa Bwana,
What's going on here?
ni kwa nini nahisi kana kwamba kuanguka? Nini kinaendelea hapa?
6 times you called live on radio, my Lord.
Mara 6 ulipiga simu katika masafa ya redio Bwana wangu,
And each one of the 6 times you said the Lord will pop open their ears.
Pop open is pop.
na kila moja hiyo kupiga simu ulisema itazibuka, itafunguka.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Oh, she can't stand the noise. Huh?
Alicheza.
She can't stand the noise.
Haleluya. Hawezi kustahimili kelele.
Thank you. Thank you. Thank you, my Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, my Lord. You are so big. You are so mighty. Thank you. Thank you.
Musikome.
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 Tafadhali.
Tafadhali.
Makofi kwa Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Ah. Oh.
Hey.
It's important.
Ni muhimu.
It's very important.
Ni muhimu zaidi.
Oh. Oh.
Oh.
Oh, thank you.
Oh, asante.
Oh. It's important that the Lord does this meeting.
Ni muhimu ya kwamba Bwana autende mkutano huu.
So you say the ear popped open.
Kwa hivyo nasema sikio,
Open. Open. The other side a little is still low. Even my voice, he has opened. Yes, the ear he has opened.
sikio amefungua.
The voice vibrates.
By the what?
Voice.
Oh, the voice by
Yes. Yes.
brace.
Yes. The voice To be opened.
Sauti inaendelea kufunguka.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa.
The Lord is here.
Bwana yuko hapa.
Oh, Thank you very much.
Oh. Asante sana.
Thank you so much. Oh, thank you very much.
Asante, asante mno.
Oh.
Thank you. The other side, which is not open, I know it will be open, but now it is still little.
Upande ule mwingine ambao haujafunguka, najua utafunguka, lakini sasa ni kidogo.
The Lord is mighty.
Bwana ni mkubwa.
Thank you so much. This is a big thing that has happened here.
Asante, hiki ni kitu kikubwa ambacho kimetendeka hapa.
Can I come here also?
Je, naweza kuja hapa pia?
Yes, my Lord.
This or this? Both. It's one or both? Two.
Two of them.
Oh, close?
Yote.
Oh, open.
Open.
Open or close? Open or close?
This side is open.
Oh, open. And this is open also.
Open a little.
Oh, okay. Can we do that again? I want to see the little. So this is open.
This is fully opened.
Pa.
Hii imefunguka kabisa.
Fully opened. Open a little.
Hii ingine imefunguka kidogo.
That's very powerful. Hey, my daughter, you're such a specialist for sign language, right?
Thank you, my Lord.
Oh. So, God, powerful, powerful.
Kwa hivyo Mungu wa nguvu.
He's powerful, this, the Lord. The Lord, power, powerful, open.
Open, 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 open.
Open, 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 open.
Imefunguka, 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 imefunguka.
Hey, hey, leo tumefunguliwa.
Hey, hey. Leo tumefunguliwa.
Oh,
Open, open.
oh, wonderful Lord.
Bwana wa ajabu.
How awesome is this God?
Je, huyu Mungu ni wa ajabu kiasi gani?
Oh, it is so powerful when they themselves have to say it.
Ni ya nguvu sana wakati wao wenyewe inabidi waiseme.
They have to tell the world.
Itabidi waambie ulimwengu.
Yes. You said. I need to go the other testimonies, but let's just do this.
Now, you have to tell the whole world
Sasa itabidi uambie ulimwengu wote
That you are here.
that now your ears both are open
ya kwamba sasa masikio yako yote mawili yamefunguka
with the help of the Lord
kwa msaada wa Bwana
God Almighty.
Mungu mkuu mwenyezi.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Oh, thank you very much. Thank you. Thank you very much.
Asante sana.
Thank you.
Asante mno.
How about here?
Na je kuhusu hapa?
Yes. Alikuwa kisiwi na bubu.
Na bubu. Lakini siku ya Jumanne usiku akaanza kusikia.
Usiku. Akaanza kusikia. Yes.
Akasikia makelele mengi akishika masikio.
Akasema nini? Ongea na nguvu. Akasema kelele
Akisikia sauti mingi
kelele nyingi, akashika masikio.
anashika hivi. Sasa jana tukumlete mbele, tukangojea, alafu leo asubuhi akawa na hasira mingi sana.
Yes. Alikuwa na hasira mingi sana. Lakini kwenye ile unabii, lile neno ambalo lilisemwa karibu miezi 2 iliyopita, ilisema ya kwamba wakati masikio zao zitafunguka zitakuwa sensitive. Sensitive.
Alafu leo asubuhi akawa na hasira mingi, tukajaribu kutest yeye, Anapiga nduru na kulia.
Anapiga nduru na kulia. Okay, give the baby soda.
Mpatie mtoto soda.
Give this baby. Thank you. The son, the situation. Sasa, wacha sasa tuongee na mtoto. Alikuwa na hasira. Wacha tu, wacha sasa. Atakataa kabisa. Haiko vita. Sasa kuja, come here. This is amazing. Can you line up here?
Hii yashangaza.
Pastor Tangara.
Mchungaji Tangara,
This ear opened, very sensitive.
hili sikio lilifunguka na umakinifu mwingi.
Very much. Thank you so much. Can we give him some soda to calm him down? I told you
Niliwaambia
that my God is so mighty.
ya kwamba Mungu wangu ni mkubwa kabisa.
I said
Nilisema,
it. Mauricio, my God is so powerful.
Mauritius, Mungu wangu ni wa nguvu kabisa.
I must come back to Brazil and do a healing service.
Lazima nirudi Brazil.
Yes, I must.
Lazima.
Yes. You remember when I was there, I rebuked the homosexuals.
Unakumbuka nilipokuwa pale niliwakemea mashoga.
Big time, right? To clean up Brazil. I'm coming back.
Kusafisha Brazil.
I'm coming back.
Ninarudi.
So this is wonders that have happened here.
Kwa hivyo haya ni maajabu ambayo yametendeka hapa.
The Bible promised the wonders
Biblia iliahidi maajabu ya siku hizi.
of these days. Because now the ears, the deaf can hear.
Kwa sababu sasa masikio ya viziwi yanaweza kusikia.
The ears can have opened.
Masikio yamefunguka.
The deaf can now hear the announcement
Viziwi sasa wanaweza kusikia tangazo
about the coming of the Messiah.
kuhusu kukuja kwa Masihi.
It's a very important announcement.
Ni tangazo muhimu kabisa, lazima walisikie.
They have to hear it. And so this is a beautiful day.
Na hivyo basi hii ni siku ya kupendeza.
Go and sit down.
Nendeni mketi chini.
You can imagine their lives are changed forever.
Unaweza kufikiria maisha yao yamebadilishwa milele, kwa sababu
Because now they have been removed
sasa wameondolewa
from the world of the silent.
kutoka kwa ulimwengu wa unyamavu
In the previous world
katika ulimwengu wa mwingine ambao walikuwemo ndani.
that they were in, they depended on your facial expression.
Walitegemea jinsi ambavyo unaashiria usoni, na hiyo ndio sababu
And that's why they tend to be very vulnerable.
wanakuwa watu ambao ni wakinifu mno.
They can't hear you.
Hawawezi wakakusikiza,
But when they see your face is furious,
lakini wanapoona uso wako una hasira, wanafikiria unaenda kuwaua.
they think you're going to kill them. Sometimes they even escape from homes
Wakati mwingine hata wanaondoka nyumbani kwa sababu wako katika ulimwengu wa unyamavu.
because they're in the world of silence. But now the Lord has done a powerful thing.
Lakini sasa Bwana ametenda jambo la nguvu.
What better thing is there
Ni jambo lingine bora zaidi lililoko hapo,
than to have a deaf mute person sing unto the Lord
ijapokuwa kuwa na mtu aliyekuwa kiziwi kumwimbia Bwana
right before the national TV?
mbele ya runinga ya kitaifa.
And so now they are going to be taught how to live with sound.
Na hivyo basi sasa wanaenda kufundishwa namna ya kuishi katika na kuwasiliana na sauti.
Normally what is happening is, what happens is this.
Kwa kawaida kinachotendeka ndicho hiki:
When you give them soda,
unapowapatia soda,
they have to now connect the sight and the hearing.
inabidi sasa waunganishe kile ambacho wanaona na wanachosikiza.
So normally you say soda,
Kwa hivyo kwa kawaida unapeana, unasema soda,
so they can be able to link what they see with what they hear.
ili kwamba waweze kuunganisha kile ambacho wanaona na kile wanasikia.
This is a beautiful thing that has happened.
Hili ni jambo la kupendeza ambalo limetendeka.
For this alone, the entire country of Kenya needs to go into a national celebration.
Kwa hii peke yake, nchi nzima ya Kenya inahitaji kwenda katika sherehe za kitaifa,
Because many of these countries here,
kwa sababu mengi ya mataifa haya hapa wako hapa
they are here because this did not happen in their country,
kwa sababu haya hayakutendeka katika nchi zao, katika mataifa yao.
in their nations. May the Lord be blessed.
Hebu Bwana na abarikiwe.
Give me anything.
Ni Bwana wangu,
My Lord, this baby Sarah Amondi
huyu mtoto Sarah Amondi, Sarah Amondi,
Sarah Amondi, I was seeing you in the dreams tonight,
suffered a very
nilikuwa nakuona kwa ndoto usiku wa leo,
all the way to the leg.
kote kote hadi kwa miguu.
She suffered a very severe skin condition
Alikuwa ameteseka ngozi, shida ya ngozi,
with wounds over the head, the face, the neck, behind the legs, everywhere.
akiwa na vidonda shingoni, akiwa na vidonda kila mahali.
For now 2 years.
Kwa sasa miaka 2
She has been scratching a lot and oozing fluid.
amekuwa akijikuna mno na akitoa usaha.
She has been taken to many hospitals, including Mbagathi Hospital.
Amepelekwa katika hospitali nyingi kuhusisha hospitali ya Mbagathi.
Today, the mother realized that the baby is no longer scratching.
Leo hii mamake aligundua ya kwamba mtoto hajikuni tena, vidonda vimekauka, vyote vilipasuka na kukauka.
The wounds are drying. They all burst and dried.
Uzaa. Uzaa ilipasuka
Usaha ilipasuka na kukauka.
na kukauka. This is very mighty.
Hii ni kubwa kabisa,
That is very powerful.
hiyo ni ya nguvu kabisa,
Because the Lord showed me this baby in the dream this past night.
kwa sababu Bwana alinionyesha huyu mtoto katika ndoto asubuhi ya leo,
This morning, actually, this morning. And the Lord will show me all from here to the legs down.
na Bwana alikuwa akinionyesha toka huku kote hadi chini kwa miguu,
And I thought I'm going to run into another case of leprosy.
na nikafikiria naenda kupitia kesi nyingine ya ukoma.
You can see the head was full of pus and wounds
Unaweza ona kichwa kilikuwa kimejaa usaha na vidonda
everywhere.
kila mahali.
You can see the back of the neck.
Unaweza ona nyuma ya shingo.
But today marks a new day for this baby.
Lakini leo ni siku mpya kwa huyu mtoto.
All these will peel off.
Hii yote itatoka, itabambuka,
And then the baby will have
alafu mtoto atakuwa ngozi mpya.
a new skin. I said so
Nilisema hivyo
when I met baby Charlene
nilipokutana na mtoto Charlene aliyeteseka gonjwa la ukoma,
that suffered leprosy, and I've said so here today.
na nimeisema hapa hivi leo,
What I'm sorry about
kile ambacho niko na samahani kwacho
is that this baby has suffered so much pain for 2 years.
ni kwamba huyu mtoto ameteseka uchungu mwingi kwa miaka 2,
But now the blood of Jesus.
lakini sasa damu ya Yesu.
Miaka ngapi unasema?
Miaka ngapi?
Ameteseka miaka 2. Alianza akiwa na miaka 5, hata sasa amekosa kwenda shule miaka 2. Hivi nimemshukuru Mungu asubuhi ya leo. Sikuwa najua mtoto wangu anaweza kuwa na mabadiliko kama hiyo. Tulipoamka asubuhi, ngozi alikuwa na vidonda zenye zinakaa kama zimemeamea. Ilipofika asubuhi saa 3 zenyewe zilikuwa zinatoka tu. Kashukuru Mungu sana na niko na furaha kubwa, sababu mimi wanalia kila siku juu ya huyu mtoto.
Thank you so much. Sasa unaona vile Bwana amekukumbuka, my daughter.
Nashukuru sana tena, niko na raha kubwa sana kwa roho yangu.
Yes.
Nililetwa hapa na Pastor Amos, Pastor Amos kutoka Huruma,
Kutoka Huruma, Nairobi.
Nairobi.
Alikuleta hapa.
Ndiye alinileta hapa. Nimeteseka sana, hata watoto wa majirani waongei na huyu mtoto juu ya kugonjeka.
Hata watoto wa jirani waongee na yeye.
Waongei na yeye, wanaona msicheze na yeye, hiyo ugonjwa wake itawashika. Nimefurahi sana. Nashukuru Mungu kabisa na nitamshukuru maisha yangu yote venye amenitendea. Yeye ni wa nguvu, hakuna mwingine kama yeye. Nashukuru Mungu na nitazidi kumuinua. Mahali popote nitakuwa nitashukuru Mungu sababu mtoto wangu amepona. Hata wenye walikuwa wanamchekelea wakimuona saa hii watashangaa.
Saa hizi wanamuona kwa TV.
Amen. Nashukuru Mungu, jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu
Hallelujah.
The Lord, the name of the Lord be lifted.
liinuliwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Now,
Yesu ni Bwana.
Sasa
the people from the first world,
watu katika ulimwengu wa kwanza,
the rich countries,
nchi ambazo ni matajiri,
sometimes you need to see the type of people the Lord heals.
wakati mwingine mwahitaji kuona aina ya watu ambao Bwana anawaponya.
I told you to keep your journals.
Niliwaambia muweke kando majarida yenu,
Probably sometimes he wants us to humble
haswa wakati mwingine nataka tunyenyekee ili kwamba atutembelee.
so he can visit us. Thank you very much. Lete kiti hapa na soda tafadhali wa mbili.
Asante, mletee kiti hapa na soda.
Thank you so much. The Lord has remembered you.
Bwana amekukumbuka.
Thank you. Just come and sit here.
Asante, kuja uketi hapa.
Just sit down with your baby. This is amazing.
Keti chini na mtoto wako.
Thank you so much. Baby, this is for you.
Asante mno.
Shika vizuri.
Shika vizuri.
Amen.
Amina.
Thank you so much.
Asante mno.
My Lord,
Amen.
Mighty.
Yes, please.
Kibet Kiptoo,
Kibet Kiptoo,
32 years old,
umri wa miaka 32.
Kibet.
he has been insane since 2000.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kibet.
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 Kibet Kiptoo.
Kibet Kiptoo.
Kibet Kiptoo.
Kibet Kiptoo.
Hapana, wachana na huyo. We kuja kwangu. Kwa haraka sana nisalimie. Chapa mkono yangu.
Come and greet me.
He does this.
Amefanya hivi.
Amazing. Sasa unaona maisha yamebadilisha kabisa.
Now you see the life has changed totally.
Maisha yamebadilika kabisa. Kuja. Hizi vitu? Kibet.
Kibet,
Ongea nami.
speak to me.
Hapa, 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 hapa. Hapa ni mimi. Utaongea?
Nasikia.
Unasikiza?
I'm listening.
Leo umetengenezwa na Mungu. Amekutengeneza vipi? Amekuosha. Amekuosha sana. Ulikuwa mwendawazimu?
Hapana, nilikuwa
Ulikuwa nini?
kwa njia pale hivi.
Ulikuwa kwa njia. Wewe unapiga watu? Ha?
Hapana.
Unakumbuka nini? Unakumbuka vitu?
Hapana.
Umesahau vitu zote? Kwa nini?
Ni mchokozi yani.
Ni nini?
Ni rafiki yangu mchokozi.
Chukua hii, chukua hii, ongea nayo. Weka kwa mdomo, ongea kwa mdomo. Ongea kwa mdomo, kwa mdomo, kwa mdomo.
Ni rafiki yangu mchokozi.
Mchokozi. Rafiki yako ni nani? Huyu. We are dealing with situations here.
Tunakabiliana na hali fulani hapa,
But they have come in the presence of the Lord.
lakini wamekuja katika uwepo wa Bwana.
They have entered into the presence. They will always never leave the same.
Wameingia katika uwepo, hawatatoka sawia tena.
Ukitoa kofia hii, si tutaona umenyolewa? Tutaona tu umenyolewa.
Nimenyolewa.
Umetengenezwa. Lakini kuanzia leo sasa uendawazimu itaisha, utakata hizi.
Imeisha.
Yeah.
Imeisha.
Imeisha namna gani? Mimi, unajua mimi nikiongea na wewe nataka nione kama kichwa yako iko stable.
Ni mzuri.
Kichwa ni mzuri. Mimi huwa naangalia majibu yako ndio najua bado uko upande ule ama umevuka.
Ni mzuri tu.
Ni mzuri tu. Utaenda kulima sasa. Utalima nini?
Mboga tu.
Mboga tu. These people, that's amazing. But I bless the Lord.
Hiyo yashangaza, lakini nambariki Bwana.
I really bless the Lord.
Nambariki Bwana kweli.
We have to begin from somewhere.
Inabidi tuanzie mahali.
Hizi machafu tutatupa sasa.
Huu uchafu tutatupa sasa.
Hey, okay. The microphones. Okay. So haya machafu, nani hizi nywele nipatie hizi. Hizi nywele tutatupa.
Hizi nywele tutatupa.
Na hizi zote virago vyako. Hizi ni mali ya nani? Alikuwa amevaa zote. Hizi zote zilikuwa kwa mwili. Nani? Wewe unasema unavaa hii yote iko sawa kwa kichwa kweli?
Ilikuwa manguo ya kuvaa tu.
Ya kuvaa tu. Ukatoa. Ukapewa nguo mpya. Oh, that's very mighty. Thank you so much.
Hiyo ni kubwa kabisa.
Lakini nataka uketi pale nitasoma kichwa yako vile naendelea, si ndio?
Asante sana, lakini
Tukuone kama bado Mungu atakuponya tu, si ndio? Unamjua Mungu?
Najua.
Nani, wacha kufanya fanya kichwa hivi. Chukua microphone, ongea kama mwanaume. Wacha mchezo.
Najua.
Unajua? Unajua Mungu Yesu? Nani ongea kwa microphone? Mimi sina wakati, watu wamejaa hapa.
Najua Yesu.
Ongea kwa, eh?
Najua Yesu.
Yesu. Yeah, because they get bound and then the Lord sets them free.
Kwa sababu wanafungwa, alafu Bwana anawaweka huru.
Totally free. Kwenda keti, toa hizi viatu, toa hii.
Wanawekwa huru kabisa.
Kwenda iko kiti pale. Ndio hii kiti hapa.
Is there a chair there?
Toa hiyo mguu na niwache mchezo yako hiyo. Alafu keti pale. Utapewa soda pale. Na hizi virago sasa ni vyangu, si ndio? Ha? Oh.
They come from mental illness. Anything going?
Chochote ambacho kinaendelea,
Now there you go.
Man of God,
nabii wa Mungu
He still needs to show us that he's stable. You understand? He needs to show us that he's stable.
anahitaji kutuonyesha kwamba ameimarika.
Ulikuwa mwenye fujo?
Were you violent?
Drink, drink. Kunywa, utamwaga soda, kunywa. Utakunywa soda leo?
Will you drink the soda today?
Kunywa haraka sana mbio.
Drink very fast.
What has happened there?
man of God, Evantus Komen
Nabii wa Mungu Evantus Komen kutoka Solai
of Solai had a fracture of the left foot,
alikuwa na kuvunjika mguu wa kushoto,
and he was fitted with a back slab,
na alikuwa amewekwa hicho chombo
which you are now holding, my Lord.
ambacho umeshika sasa, Bwana wangu.
Everybody's here. This is where we are.
Kila mtu yuko hapa, hapa ndipo tulipo.
He could not walk without these crutches, my Lord.
Hangeweza kutembea bila kutumia mikongojo, Bwana wangu.
But as you are taking testimonies yesterday, my Lord,
Lakini jana ulipokuwa ukichukua shuhuda, Bwana wangu,
he woke up
aliamuka
and started running.
na akaanza kukimbia,
And then he removed this back slab.
alafu akaondoa hicho chombo.
Now he's walking without it and without these crutches, my Lord.
Sasa anatembea bila hiyo na bila hii mikongojo, Bwana wangu.
Tell me, my son, can you remove the kofia?
Niambie mwanangu,
Thank you. It's better that way. So talk to me.
zungumza nami,
How is the going? How are you?
unaendelea vipi?
Endelea vizuri.
Uhali gani?
Uko sawa? Mguu ilipona jana?
Ilipona jana.
The leg was healed yesterday and you ran.
Ukakimbia?
Nikakimbia.
Saa hizi nataka ufanye hivi, fanya hivi. Pole pole.
Now I want you to do like this slowly.
Fanya pole pole. I want to see if he can support himself on it.
Nataka nione kama naweza kujishikilia mwenyewe.
We have to verify.
Lazima tuthibitishe.
Alafu fanya hivi. You see that longer, longer.
Unaona hiyo muda mrefu.
So this leg has been healed.
Kwa hivyo mguu huu umeponywa.
Ilikuwa imevunjika mbaya sana.
Ilikuwa imevunja mfupa.
Mfupa.
It was broken. The bone was broken.
So the Lord has helped you today.
Hivyo basi Bwana amekusaidia leo hii.
Yes. Nisaidia leo.
So please, let us celebrate the Lord.
Kwa hivyo tafadhali wacha tumsherehekee Bwana.
For me, I bless you as my son. Thank you so much. Sit down there.
Asante sana, keti chini huko.
What is going on?
My Lord,
I need, can you get for me some testimonies? Who is healed where?
Nani ambaye ameponya wapi?
We are in the presence of the Lord.
Tuko katika uwepo wa Bwana.
Anything under the sun can take place.
Chochote chini ya jua kinaweza kutendeka.
Amen. Amen. From where?
Amina. Kutoka wapi?
From Angola. Yes, I remember this is your son, right?
Kutoka Angola.
Amen.
Nakumbuka huyu ni mtoto wako.
There are no people healed in the house of the Lord.
my Lord,
Hakuna watu. Bwana wangu,
this is Mary Rono.
huyu ni Mary Rono.
Atakuja mbele.
She had a fracture of the left ankle joint
Alikuwa amevunjika goti la kushoto
and had severe back pain since 1999.
na amekuwa na kuumwa mgongo sugu tangia mwaka 1999.
She could, 1999,
99.
Tangia mwaka 1999
she could not walk
hangeweza kutembea
without this frame.
bila ya hiki kitu.
This one here.
This one, my Lord.
Hii Bwana wangu
Mary Rono.
Mary Rono.
Mary Rono.
But yesterday, as the mighty prophet of the Lord entered the ground,
Lakini jana wakati nabii mkuu wa Bwana alipokuwa akiingia uwanjani,
she felt strong
alihisi amepata nguvu katika mguu
in the feet
Toa viatu.
wake
and started walking without that frame, my Lord.
na akaanza kutembea bila kutumia hicho chombo. Bwana wangu,
Umekuwa ukitembea na hii.
Nikitembea na hii.
I have been walking using this.
Where are you from?
I'm from Kisumu.
Kisumu.
Yes.
And your name is Mary Rono.
My name is Mary Aono.
Mary Aono.
Aono.
Mary Aono.
And I am told that you have been using this since 19
Since mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Yes.
But he just read 1990 something.
1999.
Ni wewe kweli?
Yes, it is me.
Ni mimi.
Oh, this, nini, the Yenye imetendeka, nilikuwa mgonjwa, nilianza kujigonjeka 1997. Anko yangu alikuwa akinitibu ambapo sikuwa nikitembea, lakini wakati nilikuja kuanza kutembea na hii kitu juu nilikuwa nimekaa chini. Wakati nilianza kutembea na hii kitu ilikuwa mwezi wa 6. Jana nilipoingia hapa, vile niliingia hapa niliwacha hii kitu nikaanza kutembea.
Peke yako.
Yeah.
Na mbona bado unatembea pole pole? Pole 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 tu, hakuna shida. Tembea tu tuone. Yesu ni mwema.
Just walk, we can see.
Hii ndio mara ya kwanza.
This is the first time.
Hii ndio mara ya kwanza unatembea bila hiyo kitu.
I started yesterday.
You started yesterday.
Yeah.
Nilianza jana.
But tell me about your back.
Niambie kuhusu mgongo wako.
He said about the back, the spinal cord or the back.
Alizungumza kuhusu
She had a very severe back head problem.
Okay, back problem. So tell me, mgongo?
Mgongo ilikuwa inauma ambapo sikuwa naweza kuinama kufanya chochote.
Lakini jaribu kuinama tuone.
My back was aching. I was not able to bend.
Oh, that's amazing. Tembea tu, tembea tu.
Now walk.
Amazing.
Yashangaza.
She's on her own now.
Ako peke yake sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We bless the Lord. Please, the Archbishop is going through the testimonies and coming to me, each one.
Twambariki Bwana.
Eh?
Askofu mkuu anapitia shuhuda na kuja kwangu.
And the bishops are helping you, right? They're going through each one of them, right?
Na maaskofu wanapitia kila mojawapo.
So talk to me now.
Zungumza nami sasa.
My Lord, Mary Minza was involved in a very serious accident in 2014.
Bwana wangu Mary Minza alihusika katika ajali mbaya mwaka 2014,
She got a fracture in the left leg.
akavunjika mguu wa kushoto.
She could not walk without these crutches.
Hangeweza kutembea bila kutumia hii mikongojo.
One, the foot was plastered.
Mguu ulikuwa umewekwa plasta.
But my Lord,
Lakini Bwana wangu,
when you left the field yesterday,
ulipoondoka uwanjani jana, alisimama
she stood up and walked without the crutches.
na akatembea bila kutumia mikongojo.
Amen. Wakati ulisema watu wasimame, wakati ukiwaongoza kwa Bwana, nilisimama, maana kutoka nikuje nilikuwa tu nikiabudu kama nimekaa. Lakini jana wakati ulikuwa unaongoza watu wamrudie Bwana, nilisimama na nikakaa muda mrefu na hata nikajihisi hata.
Okay, you are healed. Okay, tembea sasa.
Tembea sasa.
Yes, the way you've done. Lakini hiyo itakatwa, si ndio?
Now that one will be cut.
Hiyo plaster itakatwa.
That plaster will be cut.
Uende na kuna daktari hapa.
There is a doctor here.
Kuna madaktari watakata saizi, Dr. Catherine Wangoi,
There are doctors here, they will cut it. Dr. Catherine Wangoi,
Dr. Toromo Koche, utaketi mahali watakata.
Dr. Toromo Kochei, you'll sit somewhere and they will cut that.
Thank you so much. Nimeshukuru sana, Bwana amekuguza.
Amen.
I thank the Lord so much. The Lord has touched you.
Nilipotoka nyumbani, nilimwambia Mungu ya kwamba liwe liwalo, sitarudi nyumbani nikiwa na crutches na nikiwa na plaster kwa mguu.
When I came from home, I told God,
Na ukaamuka.
whatever comes now, I will not return home with using the
Na nimeamka natembea.
Asante my daughter, the Lord bless you.
crutches or with the plaster.
Amen.
Unajua every miracle is very important.
Asante binti wangu, Bwana akubarikie. Kila muujiza ni muhimu zaidi.
Vipofu, mifupa, God is touching his people
Vipofu, mifupa, Mungu anawaguza watu wake
and removing them from pain. Anawaondoa kwa hali mbaya.
na anawaondoa kwa hali mbaya.
So sit down, take a soda first, and then the doctor is there, very senior doctor in this country, atakata you.
Keti chini unywe soda kwanza. Daktari wa ngazi za juu yuko pale katika nchi hii atakata hiyo.
Naomba nabii mkuu wa Bwana, naomba uniombee, niko na virusi vya ukimwi na mimi ni mjane.
Mighty prophet of the Lord, I pray that you pray for me because I have HIV and AIDS.
Sasa inakuwa vigumu kushughulikia watoto wangu.
Okay, lift up your hands.
Inueni juu mikono yenu,
Everybody here.
kila mtu hapa.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
today I have cursed the virus that causes HIV/AIDS.
leo nimelaani virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa wa ukimwi.
I have Bishop, Archbishop, put the microphone down and the papers down and serve the Lord, right? You cannot stop a prayer, can you? Mighty Father,
Baba mkuu,
Lord, today,
Bwana, leo hii
with my prophetic tongue,
kwa ulimi wangu wa kiunabii
I have cursed the HIV virus.
nimelaani virusi vya ukimwi
And I have commanded
na nimeamrisha
that the virus dry up in your blood,
ya kwamba virusi vikauke katika damu yenu,
that the testimony of the Lord
ya kwamba ushuhuda wa Bwana katika msalaba
on the cross may be fully established here.
ukaimarike kikamilifu hapa
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
So it shall be.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa
According to the words of my tongue.
kulingana na maneno yangu ya kinywa.